Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nilikuwa nimelala lakini star wetu nao bwana, wanaweza kukuachisha usingizi kwa habari zao hizi ambazo zinakuja ghafla ghafla. Mange Kimambi bwana kaliwasha, Mange Kimambi kawasha moto kweli kweli huko kwenye akaunti ya Instagram. Leo bwana anasema amejaribu kutoa umbea kwa ofa, kwa sababu asivi hatoagi umbea bure, lazima ulipie ili kupata busara au vichambo vya Mange Kimambi. Sasa leo anasema wacha atoe tu busara zake bure kwa hiki kitu ambacho kinaendelea kati ya Majani pamoja na Sallam SK kuonekana kujibizana huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, aliyeanza ni Majani kwa kusema kwamba Wasafi inakandamiza wasanii, inanyonya wasanii. Akaja Baba Levo akamwambia mkandamizaji akizeka waga anaona watu wengine kama wananyonywa. Lakini Majani akaja akasema wewe chao usiokuwa na breki, Harmonize kasha sepa, Rayvanny kasha sepa, Mbosso na yeye apewi hata publishing haki yake kama songwriter, kina Stukizo kina Liza wanaonewa huko. Unaona bwana. Sasa Sallam SK akaja akasema, oi brother, umefanya nini kwenye industry zaidi ya kuwapiga wasanii na kuwachukulia haki zao? Anasema sasa hivi unatetea mtu anayekulelea mzazi mwenzio na mwanao. Anasema kwamba get your facts right. So baada ya kusema hivyo, design kama Mange Kimambi bwana kaona Sallam SK kakosea kumwambia Majani kwamba sasa hivi anamtetea Harmonize kwa sababu analelewa familia yake. Sasa Mange Kimambi amekuja kuwasha moto, anasema Wasafi, Majani ana matatizo yake, ila amewambia ukweli, na badala ya kumjibu kwa facts, nyie mnaenda kwenye personal attacks zinazohusu Harmonize kutoka na familia yake kimapenzi. Hapa ameandika matusi kabisa. Anasema kwamba ila kipindi kile Ommy Dimpoz anaongelea kuhusu kutoka kimapenzi. Tunafahamu Ommy Dimpoz aliongeleaga kidogo kitu ambacho alikuja kukiomba msamaha, by the way, kusema kwamba yeye alishatoka kimapenzi sijui na Mama Dangote. Anasema mlikasirika sana kwa sababu kaingiza mambo ya familia. Anasema mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungwe. Anasema alichokisema Majani inabidi kijibiwa kwa facts jamani. Diamond mwenyewe alisema kwa mdomo wake kuwa alibeba wimbo wa Mbosso kwenye foa yake. Anasema je, alimlipa rights zake juu ya ule wimbo? Anasema naongea sababu kumbukeni Wasafi mliingia mjini kwa kumchafua Ruge Mutahaba kwa kukandamiza wasanii. Anasema haya, leo mmefanya nini nyinyi? Mlivyoingia mjini mlibeba wasanii wote wa zamani ambao hawaelewani na Clouds. Anasema kina Dubaya, sijui akina nani, mkadai hawa wasanii wote walipotea sababu ya Ruge kuwakandamiza. Anasema haya, mlishia wapi na wale wasanii wenu? Anasema mbona hamko nao tena? Mlidhani kazi ya kudili na wasanii ni rahisi eh? Anasema kila msanii wa Wasafi akipata tu jina anasepa. Anasema kwamba hiyo yote ni kwa sababu ya mikataba yenu mibovu ya ukandamizaji. Msanii atakayebaki hapo labda ni Zuchu tu, na huyo ni kwa sababu ya dudu la Diamond Platnumz. Na siku wakiacha kupewa tu dudu, huyo naye hakai Wasafi. Maana juzi tu airport alishindwa kulipia ushuru, akaacha mabegi ya poti, hana hela. Si Rayvanny, si Harmonize, miaka yote waliokaa WCB hakuna aliyeweza hata kununua kiwanja akajenga nyumba. Anasema na wewe Sallam SK unamuuliza Majani kaifanyia nini music industry ya Tanzania? Come on man, are you serious? Majani ni godfather wa Bongo Flava. Baada ya Ruge anaweza fata huyu kati ya watu waliokuza mziki wa Bongo Flava. Leo unajifanya umesahau miaka ile Bongo Records ndo ilikuwa everything in town. Leo unamuuliza swali la kipumbavu namna hiyo. Anasema huyu ndo alifanya mpaka watoto wakishua wa Masaki huko kinamtie mengi wakafall in love na Bongo Flava. Mnasubiria afe ndo muanze kumuita legend? Give him his flowers akiwa hai. Anasema huyu jamaa bangi nyingi sawa, ila don't disrespect him kwenye issue ya Bongo Flava.
Wewe Sallam SK umeifanyia nini industry ya Tanzania wewe? Umeifanyia nini industry ya Tanzania wewe? Anasema maana kama ni Diamond Platnumz alikuzwa na Ruge, akamenejiwa na Ruge, wewe umeifanyia nini industry zaidi ya majumba? Kwamba zaidi ya majungu. Anasema kwamba kwa mawazo yangu kwenye issue kwamba kwa mawazo yangu kwenye issue tofauti tofauti, muje Mange hapo. Sitoi maoni ya bure mimi siku hizi. Leo nimetoa kama ofa. Huyo ni Mange Kimambi, anajiita dada wa taifa, anajiita dada wa taifa. Baada ya kusema hivyo, komenti ni nyingi kweli kweli hapa ndani ya muda mfupi tu. Huyu akaja akasema sasa kwani huwa mkataba si huwa wanapewa kabla ya kusaini? Kama ni mibovu kwa nini wao wanasaini? Chalongolongo bwana. Anasema siku hizi yako kwamba siku hizi kazi yako ni kusubiri connection tu za kina Ambaruti basi. Mwingine akaja akasema kwamba ni wachache sana watamuelewa Majani, shabiki mandazi wataishia kutukana. Mwingine akaja akasema kwamba asotaka kunyonywa na asisainiwe au asisaini. Mwingine akaja akasema ukiona mtu kaongea kitu alafu upande wa pili wakaanza kumtukania mama yake au familia yake, ujue hicho kitu kina ukweli kabisa ndani yake. Mwingine akaja akasema kwamba asante kwako studio. Tunakupata kwa uzuri kabisa. Anasema nikiwa zangu Moshi baridi kwa mbali. Mwingine akaja akasema kwamba ndo maana Ibra anamuita kiparandezi. Mwingine akaja akasema ila Mange Kimambi du, una dunia yako mwenyewe. Kwa sababu kwamba anasema see you hate Diamond Platnumz I say. Anasema kwamba you have written nothing positive about him. Anasema kwamba if this guy leaves the music scene you will feel the effect. Mwingine akaja akasema kwamba why only WCB ndo huwa inaumiza watu vichwa, kwamba why only WCB ndo huwa inaumiza watu vichwa sana. Yani kila akitaka mtu kuongelewa, basi lazima aiponde WCB. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.